Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Janga la ukimwi linaendelea kutafuna nguvu kazi ya taifa ambayo ni vijana. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali imesema itaendelea kutoa elimu katika masuala ya afya ili kulinda nguvu kazi hiyo iondokane na janga hilo. Katika uzinduzi wa wiki ya vijana kitaifa iliyofanyika jijini Tanga Oktoba 8, Naibu Waziri wa Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu Anthony Mavunde amesema sio kweli serikali inaweza kuwaajiri watu wote wakaenda ofisini, bali naweka mazingira wezeshi ili vijana waweze kujiajiri.
Uwezo wa kuajiri watu wote wakaenda ofisini sio kweli, lakini serikali yetu inaweka mazingira wezeshi ili vijana waweze kujiajiri kupitia fursa mbalimbali na waajiri vijana wengine, badala ya wote kubaki na mtazamo wa kwenda kuajiriwa maofisini, jambo ambalo haliwezekani. Hakuna nchi yoyote duniani ukiangalia katika unemployment rate ambayo imeweza kukabiliana na changamoto hiyo. Kwa sisi hapa kwetu tunatoa hamasa kwa makundi ya vijana kushiriki katika eneo hilo. Mkakati wa tatu wa serikali tuliona lazima vijana wakae katika mfumo rasmi.
Kaimu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu James Kajugusi amesema kuwa katika wiki hiyo shughuli mbalimbali zitafanyika.
Rasmi katika shughuli hii tutakuwa na mambo kadhaa na ni vizuri niyataje. La kwanza ni maonyesho kama unavyoona mabanda hapa, tutakuwa na maonyesho mbalimbali, lakini zaidi ni vijana wataonyesha wanafanya nini katika maisha yao ya kila siku, lakini wataonyesha ubunifu wao. Utaona mambo mbalimbali, utaona vijana wamebuni injini ya gari, utaona hapa vijana wamebuni injini za kuendesha vyombo vya majini kwa kutumia nishati ya jua, utaona hapa vijana wamegundua excavators, utaziona hapa na mambo mengi sana.
Wiki ya vijana kitaifa huzinduliwa Oktoba 8 na kuhitimishwa Oktoba 14 kila mwaka, ambapo hufanyika sambamba na kilele cha mbio za uhuru pamoja na kumbukizi ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.